Dozen Selection.
Msanii Ommy Dimpoz jana ameweza kuachia ngoma yake mpya na video yake pia ambayo inaitwa My Queen. Ni ngoma ambayo ni kali kinoma noma, mapenzi mle ndani, lakini pia video yake nayo ni noma sana. So kitu ambacho watu wengi wamekizungumzia kuhusiana na ngoma hii hapa ni baada ya Ommy Dimpoz kupost video ya ngoma hii hapo tayari iko hewani na kuweka ujumbe ambao unasema kwamba yeye ndio msanii wa kwanza Tanzania kushuti kwenye jumba la bilioni 30 ndani ya Tanzania ambalo linamilikiwa na Bakhresa, tajiri Bakhresa bana. So kwenye caption yake pale Instagram alisema kwamba msanii wa kwanza Tanzania kushoot kwenye jumba la bilioni 30 ndani ya Tanzania. Asante sana Bakhresa Group, Salim Aziz, My Queen video is out. So ikazua story nyingi sana kwamba tayari muda huu hapa. So ikawa ni story kubwa sana kwamba Ommy Dimpoz ameweza kushoot kwenye nyumba ya Bakhresa, tajiri kabisa mkubwa hapa Tanzania. And of course unajua kwamba huu mjengo watu wengi wameamini kabisa kwamba huu ni wa bilioni 30 kwa sababu ni wa Kinyamwezi, ni mkali kinoma noma ambao sio rahisi sana kukuta mtu anamiliki hapa Tanzania. So Ommy Dimpoz amekuwa msanii wa kwanza kwenda kushoot pale na ameweza kuonyesha tambo zake yeye mwenyewe. Naamini kazi tunayo mpaka time hii hapa. Video yake ni kali pale YouTube kitazama, lakini pia kama unataka kushuhudia zaidi huo mjengo, najua muda huu hapa unaona kwenye Get to Know Dozen Selection jinsi ulivyo, lakini ukitaka kutazama zaidi na kwenye channel yake ya YouTube, kaangalia ngoma yake mpya, video yake ya My Queen, utaona ule mjengo vizuri kabisa. Ni kwamba amepewa kushuti tu, lakini sio kwamba anaimiliki kwamba kapewa yote, hapana. Ila ni mjengo ambao kapewa kushuti na umekuwa ni Mnyamwezi kila mwana bana. Ilikuwa ni Get to Know Dozen Selection, mimi mchizi kichizi.